Aha. Umeona hii barabara? Barabara ya halmashauri. Manispaa naijua, tumeshafika kwa viongozi wote, yani mtaa wote tumeshaandamana sana kwenda kwa viongozi wa kila ngazi, wa kuchaguliwa na wananchi na wa kuteuliwa, wote tumewafuata. Lakini umeona hali ilivyo, cheki barabara. Maji kama hivi yanaacha kwa bwana, yanaingia kwenye mashamba yetu kama hivi. Napanda vitu kama hivi vinaharibika, umeona eh? Jitihada zetu zinakufa kwa ajili ya nini bwana? Anayeshughulia jitihada zetu ni viongozi wetu wenyewe. Kwa sababu hii hali tushalalamika maeneo yote, hakuna sababu hatujafikisha malalamiko haya. Lakini ndio kama unavyoona, hakuna anayefuatilia, hakuna anayejali. Unaona vitu vinavyoharibika huko shambani, hamna anayejali hata mmoja. Umeona tope ile ni tayari, ni kama sio miugo yote hapo ndio inaondoka hapo. Lakini sababu imesababishwa na halmashauri, yani manispaa, yani pale wametengeneza barabara yao wakaamua maji kuelekeza kwa watu wengine. Yaani kwa makusudi, TARURA wanafahamu malalamiko tushafikisha, tushaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa. Lakini bahati mbaya mnaongea na mkuu wa mkoa ndio kwanza yeye anaongea na simu, baadaye anawauliza TARURA hao ambao ndio walalamikiwa, yeye ndio anawauliza wao. Lakini yote kwa sababu gani? Kwa tunaona tuna mkosi, labda pengine viongozi wetu wa kuchaguliwa wanatokana na marushwa rushwa, kuanzia kwenye kura za maoni, madiwani ni rushwa tunaona nasojua. Kwenda kwenye uchaguzi mkuu ni rushwa za ajabu, mtu anapita bila kupingwa wakati wote hatumtaki. Umepita bila kupingwa kwa ajili ya nani? Kwenda kwenye umea ndo maskendo marushwa, mpaka siamini kama mambo hata rais aliyajua. Watu wanakiri kupokea na kutoa rushwa, lakini wao waendelee kuwa ofisini vile vile tu. Matokeo yake watu kama hawa hawawezi kujali kero za wananchi. Kwanza wanataka warudishe hela zao za rushwa walizozitoa. Nadhani wako kinyume kabisa na matendo na maneno ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hapa manispaa Morogoro, rushwa ndio kila kitu kimesababishwa na rushwa. Matokeo yake haya yote ya siku, Mheshimiwa Rais, utakuja kuleta tu majeneza na vyakula vya msaada, kwa sababu watu watakuwa wamekufa kwa mafuriko yaliyosababishwa na halmashauri na serikali. Lakini bahati mbaya viongozi wako wao ni rushwa rushwa, hawajui kero za watu, hawakusaidii chochote. Yaani watu ambao wako tu kula tu, yaani utafikiri utaishi milele. Pole sana Mheshimiwa Rais, pole Waziri Mkuu, pole Mama Samia. Lakini huku chini huku, hasa hapa kwetu Morogoro, hapa mna viazi hapa, hakuna watu. Ni watu ambao wamekaa maofisini, watu wanapambana kutoa marushwa kwenye kila ngazi. Ndani ya chama, serikali ni marushwa tu. Lakini kushughulikia kero za watu hawawezi, sababu muda mwingi wanahangaika kutafuta hela zao walizotumia kwenye rushwa. Hawana sifa hata moja ya kuwa hata wenye vitu wa mitaa, lakini leo hapa ndio viongozi wa mkoa huu. Yaani Mungu tusaidie. Mheshimiwa Rais, liangalie hili bwana, tutakufa wananchi wako. Angalia tunafanya jitihada kibao tunafanya. Mimi Mheshimiwa Rais uliniambia mwenyewe kwamba Sele tuchape kazi. Tunachapa kazi kama hivi, lakini tunavunjwa moyo na viongozi wa jambo dogo kabisa hili. Mkurugenzi adai ana bajeti alishapewa, TARURA sasa alishampa mkurugenzi. Ukaenda kwa mkuu wa mkoa sasa akwambia dakika 2 mnarekebishiwa, sijui pakitokea hivi na hivi, yani ni bla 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 bla, kuanzia kwenye mbunge ni bla bla, diwani bla bla, meya bla bla, kwa mkoa bla bla, mkoa wilaya bla bla, mkurugenzi bla bla, full bla bla. Yani ni watu ambao hawana chochote wanachokifanya hapa mkoani. Saidie Mheshimiwa Rais, kama hao waliojichaguliana kwenye chama huwezi kuwaondoa sababu ni chama chao kimeamua kutuletea viazi. Wewe tuletee viongozi wazuri kwenye mkoa, wilaya, watu ambao watakuwa straight na watu, sio Waswahili bla bla, kazi hawafanyi, wataua watu.